Karibu mwanamichezo anatufuatilia kupitia Mawengi TV, nyumba ya michezo na burudani. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, lakini pia nipo hapa na mdau mkubwa, mchambuzi wa soka anaitwa MBELA Champions. Anatuambia kwa nini yeye anajiita MBELA Champions. Nimekutana naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo na kile ambacho kinazungumza katika anga za kimichezo, lakini kubwa zaidi tunajikita kuangalia sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba. Wadau wengi wamekuwa wakiipa Simba pengine kuiona inaweza kuchukua ubingwa kutokana na aina ya sajili ambazo zimefanyika klabuni pale. Bana MBELA Champions, mambo vipi?
Swali inakuwaje mzee?
Fresh, harakati zinasema.
Ah, Mungu anasaidia kabisa. Usajili ndio huo unaendelea wa klabu ya Simba. Yes, na tumeona kweli Simba anafanya kweli, wanasajili. Sasa hivi wachezaji nikiangalia zaidi ya wachezaji 9 wamesajiliwa.
Wenye majina kweli.
Wenye majina kweli kweli, na age yao inawaruhusu bado Ehe, age yao ni ndogo sana, umri mkubwa miaka 24.
kucheza mpira.
Kwa maana hawa vijana naona watafanya kazi kubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Wanaweza kuwa kama MBELA Champions, jina kubwa.
Yes, jina kubwa kabisa hilo, MBELA Champion.
Bana, watu wengi wamekuwa wakiipa nafasi ya kuchukua ubingwa klabu ya Simba kutokana na aina ya usajili ambao wamefanya, maingizo mengi katika kikosi, hususan international players wameingia. Mtazamo wako Mr. MBELA Champions, mchambuzi wangu nguli, unaiona Simba kweli kienda kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa msimu unaofuata 2024 2025?
Yes, kwa tukizungumzia in professional soccer, kiukweli klabu ya Simba sioni ikiwa champion kwenye msimu unaokuja, japo wanasajili vizuri na wana wachezaji wazuri, ma MVP wapo, lakini sioni kuchukua ubingwa klabu ya Simba kwa sababu na sababu ambazo zinanipelekea kusema hivyo. Sababu ya kwanza ni kwamba Simba afanye replacement ya wachezaji. Unajua kuna maana ya replacement na usajili kikosi. Simba anasajili kikosi, afanye replacement. Na shida ya kusajili kikosi, wachezaji wanatoka ligi tofauti tofauti. Kuna wapo wanatoka Ivory Coast, wapo wanatoka Zambia. Hawa wote wanakutana. Wakikutana pamoja, usifikirie chemistry itapatikana kwa wakati mmoja tu vup. No, lazima wakae chini, ijengwe timu, ndipo atapopata matunda. Kwa maana hiyo Simba sioni msimu unaokuja ikichukua, kwa sababu rate ya wachezaji ni wengi mno. Ni bora angekuwa tunasema Simba kikosi kipo, wanaongezea kama wanavyofanya Yanga, ningewapa possibility kubwa ya kuchukua ubingwa. Lakini kwa kusajili wachezaji wote sioni, siwapi nafasi kabisa ya Simba kubeba ubingwa msimu ujao. Ninauona msimu ujao ni msimu wa kutengeneza kikosi zaidi. Msimu after huu ujao unaokuja wengine, naona Simba anaweza kucompete kuchukua ubingwa, lakini kwa sasa no. Pre-season haitoshi. Kusema pre-season tu itoshe kukiweka kikosi cha Simba kwa level, no, sikioni hiyo kitu. Kwa maana hiyo na watoa wasiwasi washabiki wa Simba na ambao wanasema kwamba msimu unaokuja ni wao, no, sioni Simba ikichukua ubingwa.
Pamoja na kusema kwamba hauioni Simba ikichukua ubingwa wa NBC Premier League, nafasi yao unaiweka katika mizania ya wapi, nafasi ya ngapi? Tushuhudie kuona kilichotokea katika msimu uliomalizika, au pamoja na kukosa ubingwa wanaweza wakawa competitor wazuri wa wale ambao unawaona wanaweza kuwa machampions katika msimu.
Unajua hapa kitu kitoto ambacho kitakuja kutokea ni baadhi ya wachezaji ambao wanaosajiliwa Simba watakuja kuonesha individual power, yani mtu power yake binafsi kwamba nina uwezo kiasi gani, ili washabiki wawe na imani na huyo mchezaji. Kwa maana kitu ambacho tunachokiona ni Simba kuja kukompiti kwenye nafasi si za ubingwa, ila kukompiti kuweka kwenye ile nafasi labda tatu za juu, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, kukompiti na wa nafasi ya pili, lakini kuchukua ubingwa hapana, kwa sababu individual skills ya mchezaji mmoja mmoja haipelekei kikosi kuwa stable. Lazima kikosi kiumbe. Tunaweza tukamwona MVP wa Ivory Coast akakiwasha kweli, lakini si expect uwezo anaoonyesha MVP wa Ivory Coast kama wengine akina Debora watakifanya kweko. Kwa maana naona bado siwape nafasi ya kuchukua ubingwa, ila nawapa nafasi ya kucompete tu, si kuchukua ubingwa.
Unaona msimu unaokuja ni mgumu au ni mwepesi kiasi gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Simba yao mpya wanaita?
Msimu unaokuja ni mrahisi sana kwa Yanga, sio kwa Simba. Kwa Simba utakuwa mgumu. Yanga ni utakuwa simple. Wachokifanya Yanga ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa kikosi ambacho kipo stable. Kwa maana kwa Simba si wapi, ila Yanga nawapa kutokana na Yanga wanachokifanya ni kuboresha. Kuboresha pale ambako palilegalega. Tunamwona kwa nafasi ya Gwede, nasikia Bareke anatua.
Kwenye hiyo hiyo Prince Dube tayari kashachukuliwa. Kwa maana naona nafasi kubwa ya Yanga kuchukua hili taji, kwa sababu tukubali tukatae, Yanga bado kikosi chao hakijaribiwa na kikosi chao bado kipo, ni nafasi chache tu ambazo wataziongeza, na wanaoongeza wana ubora mkubwa na ligi wanaijua. Leo mfano Clatous Chama umfundishi kitu kuhusu ligi ya Tanzania, kila kitu akijua. Prince Dube kashadumu Azam, umfundishi kitu. Kwa maana akija Yanga anataka aoneshe zaidi ya pale. Umeona, zaidi ya pale chokuwa anakifanya Azam. Kwa maana hiyo naiona Yanga ikiwa ya moto sana msimu unaokuja kuliko hii Simba hii ilivyo. Simba watasajili, watakuwa na watu, lakini bado siwezi kuwepa moto kwa sababu wachezaji bado hawaelewani. Wana wachezaji quality lakini bado hawaelewani, hawajuani. Unajua, ili kikosi kiwe kizuri lazima kila mchezaji ajue tabia ya mwenzake. Leo Shabalala atapochukua mpira akipandisha amjue Debora anafanyaje kule. Umeona? Sasa utakuta mpishano labda tu, na respect kuona mpishano wa wachezaji. Huyu anataka kufanya hiki na huyu anataka kufanya hiki. Lakini Yanga watakuwa na jambo moja tu. Kwa sababu Dube leo mfundishi chochote, Chama leo mfundishi chochote. Na zaidi nakiona kwa nani, kwa kikosi cha Yanga kuongeza nafasi za magoli nyingi, kwa sababu uwepo wa Chama na uwepo wa Aziz Ki ni balaa zito. Na ndio maana nakwambia Yanga ni bingwa. Mimi nampa 100% Yanga kuwa bingwa msimu unaokuja.
Mia kabla ligi haijaanza misa.
Kutokana na the way Yanga wanavyoboresha kikosi chao. Unajua Yanga wakiharibu kikosi bado wanakiongezea. Kwa maana naiona Yanga 100% bingwa. Hiyo lina upinzani.
Kuongezeka kwa Jean Othos Baleke, lakini pia anayetajwa hajatambulishwa, lakini pia na Prince Mpumelelo Dube ambaye tayari ni mwananchi ameshatambulishwa. Kunaweza kuwa na pressure yoyote pengine kwa kuhitaji magoli mengi zaidi ukitazama kutokana na kikosi ambacho alichokuwa nacho msimu uliopita, kiungo Stephane Aziz Ki anakuwa top scorer.
Kwanza Aziz Ki alimpa mzigo mzito sana ambao hakustahili awe nao. Japo Aziz Ki alifunga magoli mengi, lakini ile jukumu la Aziz Ki alikuwa lake la kufunga. Jukumu ni hili hapa, huyu Baleke na Dube ndio jukumu lao. Kwa maana tuna expect Dube na Baleke watuoneshe, wasimpe lawama Aziz Ki. Maana kuna habari za washabiki wa Yanga watataka kumuona Aziz Ki atafunga magoli mangapi na msimu. Jukumu la kufunga Aziz Ki si lake, ila ikitokea nafasi ya kufunga atafunga. Kama msimu uliopita umetokea. Kwa maana usimpe majukumu Aziz Ki ya kufunga, ila mlaumu Aziz Ki akiwa na wastani mchache wa kutengeneza magoli. Kwa maana naiona sasa usajili wa Baleke na Dube itakuwa competition ya magoli. Atakayepata nafasi ndiye atakayefanya kweli. Kwa sababu ukiumba basi mwenzako anachukua nafasi. Baleke katumikia Simba, kakiwasha. Kaondoka Simba kwa propaganda zao wenyewe tu viongozi wa Simba, lakini sio kwa uwezo. Uwezo alikuwa bora tu Baleke. Yes. Bado ana kitu cha kuonesha, yes.